Mwanaume mwenye sifa hizi hawezi kamwe kuweza kumridhisha mwenza wake na kumfikisha kileleni. Sifa ya kwanza, kama unashiriki chini ya dakika 1 na hauwezi kurudia, wewe hauwezi kumfikisha mwenzako kileleni. Sifa ya pili, kama unashiriki tendo la ndoa na ghafla hamu ya tendo la ndoa inakata na maumbile yanasinyaa papo kwa papo, hauwezi kuweza kumridhisha kileleni. Sifa tatu, uume wako unasimama kwenye hali ya ulegevu sana, wewe pia hauwezi kuweza kumfikisha kileleni. Na sifa nne, baada ya raundi ya kwanza hauwezi kurudia, wewe pia hautaweza kuweza kumfikisha kileleni. Usipoweza kumfikisha kileleni, utamwacha njia panda, na unapomwacha njia panda, heshima kwako itazidi kupungua siku zinavyokuwa zinaongezeka, na utasababisha kukaribisha wageni ndani ya ndoa yako. Hivi kuweza kuepuka na hali za namna hiyo, chukua namba yangu hapo uweze kunipigia niweze kusaidia kurejesha nguvu zako za kiume chapu kabla hali haijawa mbaya zaidi. Afya yako ni uwekezaji wako.